Agnes Kifaluka ni mwanamke wa Kitanzania ambaye ni msanii wa filamu za mapigano. Anafanya kazi kwa bidii ili kutimiza ndoto yake, lakini anajua kwamba usawa katika kazi yake ni muhimu vile vile katika maisha ya kawaida. Ni nadra sana kwa wanawake kushiriki katika filamu za aina hizo.
Nilipoona kwamba hamna wadada wengi ambao wako kwenye movie za action, nikaamua kubeba hilo jukumu la kujifunza action movie. Kwa sababu niliona kwanza ni nafasi ambayo nitakuwa na nafasi kwanza ya kipekee kwa kitu ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo atakapohitajika mdada wa action, najua tu nitatafuta popote pale. Lakini akihitajika mdada wa drama hizi za kawaida, tuko wengi sana. Hasa cast yangu, ukiangalia cast yangu kuna cast nyingi sana zinazoendana na mimi. Kwa hiyo hata tukiweka wadada wanne pale kama anahitajika mdada wa action, najua nitatoka tu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa zaidi niliona nijifunze, na pia kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana, yani napenda sana.
Agnes Kifaluka ni miongoni mwa waigizaji wa kwanza wanawake Afrika Mashariki kufanya sanaa hiyo katika filamu. Shujaa huyo wa Tanzania anafanya mazoezi kila uchao ili kuimarisha kipaji chake, na hiyo ndiyo siri yake ya mafanikio. Lakini licha ya kuwa msanii wa mapigano, Agnes pia hufurahia maisha yake ya kawaida.
Ni rahisi sana kwa sababu ninapokuwa nyumbani nakuwa kama mama, ninapokuwa kwenye shughuli zangu nakuwa mimi kama mimi. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuwa nyumbani, ndio maana wanasema kuna tofauti kati ya ukiwa kwenye uigizaji na ukiwa kwenye maisha ya nyumbani.
Ndoto ya Agnes ni kuifanya nchi yake kuwa maarufu kupitia kipaji chake cha sanaa ya mapigano. Anatumai siku moja atatambulika katika sekta ya filamu kimataifa.